Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu wapendwa, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo Alhamisi ya tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2019, mwaka C wa kanisa. Leo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Antoni wa Padua. Somo la Injili linatoka katika mwinjili Mathayo sura ya 5 aya 20 mpaka 26. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambieni, kila amwoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfyorea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni, na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Patana na mshtaki wako upesi, wakati wapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Amini nakwambia, hutoki humo kamwe hata uishe kulipa senti ya mwisho. Neno la Bwana. Katika somo hili tunaona Yesu akiwaonya wanafunzi wake waweze kuwa watu wa haki. Anawaambia, haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Pengine waweza kujiuliza ni haki gani hiyo, na hawa mitume walitakiwa kuishi kwa namna gani ili haki yao izidi ya Mafarisayo na waandishi. Ili kuweza kujua kwa undani juu ya jambo hili, ni muhimu pia kuangazia katika sifa na maisha ya waandishi na Mafarisayo. Maisha ya Mafarisayo yalichukua sura tofauti tofauti katika hali na mazingira tofauti. Katika Injili ya Luka sura ya 18 aya ya 11 mpaka aya ya 13, tunaona Farisayo alienda hekaluni kusali na kusema, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wezi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Kwa kufanya hivyo, Farisayo huyu alijikweza kwa matendo yake. Mafarisayo na waandishi walipomwona Yesu akila pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi, walinung'unika na kusema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi, tena hula nao. Hawakumwamini Yesu na kazi aliyoifanya. Wakasema, anatoa mapepo kwa nguvu za Beelzebuli, mkuu wa mapepo. Rejea Mathayo 9 aya ya 34 na Mathayo sura 12 aya 24. Tena walifanya shauri la kumkamata na kumua. Kwa upande mwingine, walijiona kuwa watu wa pekee, wakakosa unyenyekevu, wakawa wenye kiburi, na kwa namna hiyo wakapofuka macho yao ya kiroho. Yesu aliwaagiza mitume kutenda wanayosema Mafarisayo, lakini si kufuata. Yesu aliwaagiza mitume kuweza kutenda yale ambayo Mafarisayo wanasema, lakini si yale ambayo wanatenda. Katika Injili ya leo, Yesu akitambua maisha ya Mafarisayo Anawapa onyo wanafunzi wake matendo yao yasiishie kuwa kama ya Mafarisayo. Katika maisha yetu kama Wakristo ambao tupo hapa duniani tukiwania kuvikwa taji ya uzima mbinguni, tunapewa onyo lile lile kama wanafunzi wa Yesu. Tunaitwa si kufuatisha namna za ulimwengu huu ambazo miongoni mwa hizo Mafarisayo walizifuata, bali tunaitwa kuchukua njia sahihi na kuchukia na kuepuka dhambi, tukizingatia kuwa Mungu anachukizwa na dhambi. Zaidi Yesu anasisitiza mapatano anaposema, basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha rudi uitoe sadaka yako. Anatukumbusha kupatana na kuwa na amani na watu wote. Ndugu zangu, swala la kupatana laweza kuhusisha mambo makuu mawili. Kwanza kabisa ni kuomba msamaha na pili ni kusamehe pale inapotakiwa kufanya hivyo. Kuomba msamaha pale inapotakiwa kufanya hivyo ni jambo muhimu ili kuweza kupatana. Ni msingi wa mapatano. Ni muhimu kuwa tayari kukiri makosa na kusema nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Kuomba msamaha si ujinga kama wengine wanavyodhani, bali ni tendo la kinyenyekevu. Mtu mnyenyekevu ndiye ambaye anaweza kuomba msamaha. Katika maandiko matakatifu tunaona mtoza ushuru aliyepanda hekaluni kusali, akajipiga-piga kifuani na kusema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Na kwa njia hiyo akapatanishwa na Mungu na kuhesabiwa haki. Kusamehe ni jambo jingine muhimu ili kuleta mapatano. Yesu amesisitiza mara kwa mara katika maandiko juu ya kusamehe na hata kusamehe 7 mara 70. Kusamehe ni hitaji la kupewa kipaumbele katika sala au ibada. Yesu anasema, nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Rejea Marko sura ya 11 aya 25. Kusamehe ni jambo muhimu, lakini ni jambo gumu katika hali ya kawaida ya binadamu. Lakini pia katika Injili ya leo, Yesu anatuonesha nafasi ya jirani katika kujenga uhusiano na Mungu anaposema, upatane kwanza na ndugu yako kisha urudi uitoe sadaka yako. Kwa mtazamo huo, kumpendeza Mungu kunahusisha jinsi tunavyoishi na jirani zetu, na ibada yetu na sadaka yetu inakubalika mbele za Mungu tunapopatana na jirani yetu. Kwa kuwatendea mema wengine, sisi tunajiweka katika mazingira ya kupatana na Mungu. Tunaitwa kutupilia mbali chuki, hasira, wivu, majivuno, uadui na mambo yote yanayofanana na hayo. Maandiko yanasisitiza, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Rejea Waebrania sura 12 aya 14. Kumpendeza Mungu kunahusisha kutenda matendo ya huruma ambayo ni pamoja na kusamehe, kuwaombea walio hai na wafu, na kuwafundisha wengine kutenda mema, kuonyana kindugu na kuwaelimisha kwa busara ili wasije wakapotea. Ndugu zangu, leo tunapofanya kumbukumbu ya Mtakatifu Antoni wa Padua, basi tutafakari na kujifunza kupitia maisha yake. Mtakatifu Antoni wa Padua ambaye alifanya miujiza mingi na ni mwombezi wa watu waliopotelewa na vitu, ni mfano mzuri katika matendo ya huruma kwa jirani.
Watu walimwita nyundo ya wazushi kwa sababu aliwafundisha wazushi wakaongoka. Katika maisha yetu yatupasa kuwaelekeza wengine njia ya kufuata iliyo sahihi, kuwapongeza jirani zetu katika mema na kuwakosoa katika yasiyo sahihi kwa busara. Kusema rafiki, ninakupongeza kwa jambo hili lakini sikupongezi kwa jambo hili, ni sehemu ya matendo ya huruma. Basi tuwatendee mema jirani zetu, tukumbuke wito wetu kama Wakristo, tuepuke kiburi, tunyenyekee, tusamehe, tupatane na jirani zetu, tusije tukampa shetani nafasi akatupofusha maisha yetu, akapofusha macho ya mioyo yetu. Kwa msaada wa neema ya Roho Mtakatifu tuishi maisha mema, na mwisho Mungu atujalie kufika kwake katika ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetolewa na Frate Petro Leonard Kabage kutoka Jimbo Katoliki la Kigoma, mwaka wa 3 wa masomo ya falsafa, Seminari Kuu ya Mtakatifu Antoni wa Padua, Ntungamo, Bukoba.